Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusuf Debrive, karibu sana kupitia Jay Media. Sasa kikubwa zaidi mimi nakurudisha nyuma, imewahi kutokea story moja kubwa sana wakati Kings Music wanatambulishwa kama Kings Music, Cheed, Killy, K2ga, lakini Abdukiba pia kama Kings Music of course, kwa pamoja wakitoa ngoma kadhaa ambazo zilifanya vizuri sana. Sasa wakati wanafanyiwa interview kwenye utambulisho wao pale Clouds FM, K2ga alizungumza juu ya makundi mengi Tanzania kuvunjika na wahitaji sababu kubwa sana huwa ni pesa. Sasa kitu ambacho K2ga alijibu baada ya kuulizwa hili swali kwamba unadhani Kings Music itadumu tofautisha na makundi mengine ama lebo zingine, alichojibu alisema kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo wenyewe wamelelewa, kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja kwa muda mrefu na kulelewa pale kwa Alikiba, basi hawawezi kuja kwa kundi haliwezi kusambaratika, yani Kings Music haiwezi kusambaratika, yani wasanii, hamna msanii hata mmoja ataweza kuondoka chini ya lebo hiyo. So hiyo ni kitu ambacho alikizungumza, lakini kiuhalisia zaidi, kwa kibinadamu zaidi, hicho ni kitu ambacho kiukweli maybe alikuwa anazungumza kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anatazama, lakini kiuhalisia zaidi hakuna kitu ambacho huwa kinadumu kwa muda mrefu, tofautisha labda na ardhi, kiapo cha ardhi, kwa mujibu wa Chris Mauki. Sasa kwa kurelate na kitu ambacho kimetokea majuzi kati baada ya Cheed na Killy kuondoka, ndicho ambacho kinatufanya turudi nyuma kwenye interview ambayo alifanyiwa K2ga na kudhihirisha kabisa kwamba maybe kulikuwepo na kwa jinsi K2ga alivyozungumza alikuwa anamaanisha kabisa kwamba hawatakuja kusambaratika, lakini kilichotokea ni kwamba maybe kimetokea tu kutokana na kwamba kibinadamu zaidi mtu unakuwa unatafuta nafasi sehemu nyingine au unatafuta changamoto nyingine mpya kwenye game ya muziki, ama kuna kitu kingine ambacho umekiona hakipo sehemu fulani au hujafanyiwa, labda unahitaji kwenda sehemu nyingine kuweza kukitafuta zaidi. So Chris Mauki mwanasaikolojia alizungumza na kusema kabisa kwamba kiapo chochote kinachohusiana na urafiki, kiapo chochote ambacho kinahusiana na mapenzi, kiapo chochote ambacho kihusiani maybe na ardhi, ardhi yenyewe ndio inaweza ikadumu kabisa. Yani ukiapa kwamba hii ni ardhi yangu milele itakuwa ni ardhi yako, lakini kiapo cha mapenzi sio urafiki huwa siku zote havidumu kwa muda mrefu. So kwa jinsi ambavyo tuna relate na hii story, ilikuwa ni lazima kabisa Cheed na Killy kuondoka kutokana na kwamba hivyo viapo huwa havidumu. Kama waliapa kwamba watakaa pamoja kwa muda mrefu, basi siku zote viapo kama hivyo huwa havidumu. Tunaona makundi mengi sana yamevunjika au yamesambaratika, watu wengi wameondoka sehemu fulani kutokana na kwamba hata kama mtu alikutoa kimaisha au alikufikisha sehemu fulani, basi kuna muda tu yani mtu unafikia level fulani na wewe unaona kabisa nimeshakuwa na nini, natamani kwenda kujitegemea na vitu kama hivyo. So ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Chris Mauki na kuleta na story ya K2ga, moja kwa moja tunaona kabisa ilikuwa ni lazima tu wataondoka. Yani inafika tu time mtu una feel kuondoka tu, yani haina haja hata hakuna kwa hata kuna sababu, lakini una feel tu kuondoka yani. So tumekumbushana kuhusiana na hiyo story ambayo alizungumza K2ga kuhusiana na Kings Music kutosambaratika. Sasa cha msingi tu niweze uniache comment yako kupitia page ya Instagram Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.